Watu 9 wamefariki dunia na wengine 51 kuokolewa baada ya boti ya MV Zaimana kuzama katika ziwa Tanganyika. Na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno alieleza tukio hilo lililotokea jana majira ya alfajiri wakati boti hiyo ikiwa safarini kutoka eneo la Simbwesa wilayani Uvinza kuelekea Ikola mkoani Katavi. Kamanda Otieno alieleza kuwa taarifa za awali zilieleza boti hiyo ilikuwa imebeba abiria wapatao 60 wakiwa na mizigo yao midogo midogo na bidhaa zingine. Kwa mujibu wa Kamanda Otieno, wakiwa wanaendelea na safari ya boti hiyo ilipigwa na dhoruba kisha kuzama. Nukuu, taarifa tulizonazo hadi hivi sasa kuna watu 9 wameopolewa wakiwa wamefariki, kati yao wanawake 7 na wanaume 2, mwisho kunukuu. Hata hivyo, Kamanda Otieno alisema asingeweza kueleza kwa undani kuhusiana na tukio hilo kwa kuwa alikuwa njiani kuelekea eneo la tukio hilo kuona hali halisi. Alisema pia kuwa baada ya kufika na kushuhudia atauelezea undani wa tukio hilo lilivyokuwa. Naye mganga mkuu wa wilaya ya Uvinza Dr. Ruben Mwakilima alieleza vyombo vya habari kuwa alipokea majeruhi 3 wa ajali hiyo kwa ajili ya matibabu katika zahanati ya Simbwesa majira ya asubuhi, huku wengine wakiendelea na ratiba zingine kutokana na kutopata athari zozote. Dr. Mwakilima alisema hadi kufikia jioni walikuwa wamepokea miili ya watu 6 kutoka katika eneo la tukio. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.